Yes, bwana inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana tumefunga safari mpaka wilaya ya Kigamboni. Hapa tuko na Dulla Makabila ambaye ametoka kutisha kwenye stage hii hapa ya CCM. Dulla kama Dulla, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari vipi?
Uko poa?
Kama kawa mwanangu.
Bwana, licha ya media nyingi kukubania kutofanya muziki wako, kutokupiga muziki wako, lakini Dulla ameonekana bado ni msanii wa Singeli ambaye ana survive, anafanya show na vitu vingine kama hivi. Siri ni nini mzee wangu? Kuna ndumba ama ni muziki wako umepenya ama ni nini yani?
Unajua kwenye maisha mzee, kuna watu Mungu anawaleta special. Umeelewa? Na watu Mungu anapoamua kuwaleta special, huwezi kuwashusha kwa nguvu zako za kibinadamu. Yaani mpaka Mungu mwenyewe atake. Umeelewa? Akiona kabisa muda huu umeisha sasa, Dulla kwa Dulla, Dulla wewe mtu wa kawaida au Dulla ashuke kimuziki atashuka. Lakini kama wewe unakuwa upigi nyimbo yangu, hunipi show, umeelewa? Unakuwa unajisumbua kwa sababu mwisho wa siku mimi nina uwezo mkubwa. Na mimi ninacho enjoy kwamba hata hao ambao wapigi nyimbo zangu wanajua kabisa kwamba mimi najua kuimba kuliko wao ambao wanawasupport wao. Hiko ndo ambacho mimi nashukuru. Umeelewa? Kwa hiyo ingelikuwa labda hawapigi nyimbo, alafu sijui kweli wanasupport watu, wanapiga nyimbo zao, masaa 24 wanapiga mavideo yao, lakini show napata mimi, matukio muhimu napata mimi, umeelewa? Yaani zile content za maana zile ziko kwangu mimi, umeelewa? Watoto wazuri wananifuata mimi, umeelewa? Sijui show kubwa kubwa mimi, viongozi wa nchi wananijua mimi. Kwa hiyo mimi naona vitu vya kawaida. Kwanza sitaki wapige, kwa sababu wakipiga kama walikuwa wapigi, wakipiga nita relax. Bora wasipige, niendelee kutia misumari, afu hao wasanii wao ambao wanawatengeneza kuchukua nafasi ya Dulla wakae nafasi yao kama wana uwezo. Ila kuna kuimba, alafu kuna kuacha shughuli zako kuamua kuimba. Wasanii wa Singeli wengi wanaimba, umeelewa? Lakini mimi nilitoka kwetu Tunduru, nikaacha shughuli zangu zote nikaamua sasa naimba. Umeelewa? Na ni wakali ila wakiwa wenyewe. Ila wakisimamishwa na mimi wanabaki kuwa chaguo la pili tu.
Mara mwisho mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na mzee wa Bwax na kuna watu wake ambao kuna list ambayo alinitajia kwamba wao ni wanaye. Alinitajia Sholo Mwamba nafikiri na Meja Kunta. Lakini katika watu ambao hakunitajia ni wewe, akaniambia kwamba achana na Dulla. Dulla ni mtu fulani anajishaua shaua sana. Imeonekana kwamba wewe ni msanii ambaye ni msanii wa Singeli ambaye unavimba sana. Unawavimbia sana wasanii wenzako.
Ushawahi kumwona Chibu anajichanganya na mtu?
Kwa wewe kama Chibwa
Yeah. Yaani kwenye Singeli, nafasi aliyokuwa nayo Diamond kwenye Bongo Flava ndio nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo kwenye Singeli. Umeelewa? Kama utabisha bisha, lakini ukweli ndio huo. Yaani Chibu ana desturi ya kujichanganya. Ukishajiona wewe special, ufanani na mtu, mimi siwezi kuongea nao lugha moja. Umeelewa? Mimi nafikiria vitu tofauti kabisa na wao. Umeelewa? Kwa hiyo lazima niwe nao mbali. Alafu sina sababu kuwa nao karibu. Alafu mimi sina ujamaa kwenye muziki. Yaani sinaga ufea. Eti huyu mwanangu tunafanya kitu kimoja. Mimi romba yangu imeanzia kwenye muziki kwanza.
uko tayari kumtia mtu miti.
Ah no, sina maana hiyo. Lakini sinaga ufea. Niseme tu kweli. Sijawahi kuwa fair kwenye muziki. Eti tumefanya kitu kizuri mfano kunipita mimi afu mimi nikajifanya da. Alo, sina hiyo mambo. Sina. Hata shabiki zangu nashukuru Mungu wananijua na wananipenda hivyo na romba yangu. Yeah.
Ikitokea msanii mwenzako yote wa Singeli kama wakina Mzee wa Bwax, Meja Kunta na wengine kina Sholo wakamomba Dulla collab. Bwana Dulla, mimi nataka collab na wewe. Wewe uko radhi kupiga collab na wasanii wenzako wa Singeli?
Sina huo muda kwa sababu kama ingekuwa collab ningefanya, unajua. Mimi naamini sana katika mimi kwa sababu kuna level nikifika watakuja kuomba tu collab. Muda wao hujafika. Ila mimi nakuhakikishia mwanangu, wataomba collab na collab zitafanya na utaona kabisa fulani featuring Dulla Makabila. Kwa sasa hivi bado wanabishana. Wanaamua kubishana. Lakini kuna muda utafika wataniita tu blaza. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo yani mimi navuta tu, napanga mipango yangu, kuna wakati tutafika tutaheshimiana tu.
Mara nyingi sana Dulla Makabila tumekuwa tunaona kwenye mitandao, hasa kwenye Instagram account yako, ukaribu karibu wako na Simba, mapicha nini, mko studio na vitu vingine kama vile. Lakini last time Diamond anatengeneza wimbo wa kusifia timu ya Simba, pia tulikuona kama sijui ulikuwa unampa skills sijui na vitu kama vile na vitu kama tulikuona, lakini kuna kitu chochote ambacho kinakuja kati yako wewe na Diamond?
Kama kutakuwa na chochote kitakachokuja, mimi nadhani utajua kwa sababu Diamond ni mkurugenzi wa hii kitu, anahusika nayo. Kwa hiyo Mchaga utakuwa ndo mtu wa kwanza nafikiri kupata hii exclusive. Kwa hiyo kama kutatokea chochote, wewe lazima utajua tu, sawa? Siwezi kuzungumza chochote ila Diamond nashukuru ni mtu ambaye ananisupport, Ananipenda kwa sababu mimi niliamua kuchagua rangi hiyo moja. Mimi ndo msanii pekee ambaye nilisubutu kwamba sikutaka eti nionekane eti huku nipo, huku nipo, huku nipo. Ubaya wake ni kwamba ukiwa upo huku na huku na huku, ukienda huku anakuogopa sababu unaendaga kule, na ukirudi huku unaogopa sababu unaendaga. Kwa mimi nilichagua tu rangi moja, kwamba mimi nyeusi, mimi bwana nyeupe, mimi blue. Kwa hiyo sikutaka mambo mengi. Kwa nachoshukuru mwanangu Chibu ananisupport mpaka leo. Niko naye, sijawahi kumdisappoint kwa namna yoyote ile. Naamini kupitia yeye unaweza kuwa mwanzo mzuri wa kutimiza ndoto zangu. Babu mimi hapa Tanzania ananijua mimi Dulla na nini, lakini mimi kama mimi najiona sijafika. Ndio maana mpaka leo sijawahi kujimwambafai kwa mtu ambaye naamini kabisa anaweza kuwa msaada. Yaani sijawahi kumvimbia mtu kama Rayvanny au Mbosso. Umeelewa eh? Au nimvimbie mtu kama Queen Darleen, sawa eh? Au nimvimbie mtu, yani siwezi, kwa sababu unaona ni watu ambao wananipenda, wananisupport, na kupitia wao naweza kuja kuwa mtu mwingine mkubwa zaidi. Ya, kwa sababu muziki ni connection, na connection ni watu ambao unarol nao kila siku. Sasa kama utashinda wale kushinda vizuri, maana yake unajitengenezea mazingira mabaya ya wao kukupigisha hatua. Inapotokea fursa yoyote inahusiana na Singeli, watu wanamfikiria Dulla kwa sababu Dulla ni mtu ambaye naye pia kaonesha kuwahitaji wale watu. Yeah.
Bwana Dulla, mimi nimepata comment nyingi sana kuhusiana na muziki wa Singeli. Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi kama muziki wa Singeli hauna ubunifu, kwa sababu kila ambaye atapanda kwenye stage, piga makofi, piga, piga makofi, piga, peperusha bendera, peperusha bendera. Imeonekana kama kuna ubunifu fulani hivi umeshuka tofauti na ambavyo mwanzo muziki wa Singeli ulivyokuwa unaanza. Wewe kama King of Singeli, una lipi la kusema kwenye hili?
Yaani kilichopo ni kwamba hivyo vitu vinafanywa na wasanii wa Singeli. Sawa. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Wasanii wa Singeli ndio wanafanya hivyo vitu. Mimi msanii mkubwa wa Singeli. Napoona umati kama unanisubiri, siwezi kuja kupanda eti nikafanya kitu ambacho mtu mwingine kafanya. Nitakuwa sina maana kujiita King of Singeli. Ndio maana kila siku mimi sitengenezagi ngoma tu. Natakaga nitengeneze ngoma, ukija kunifanya interview Mchaga, swali lako la kwanza liwe Dulla, hivi nyimbo ulifikiria nini? Mimi napendaga, na nilishakwambia kama unakumbuka, kabla sijatoa ile ningekuwa demo. Na hiyo kanuni kwamba lazima napoamua kutengeneza ngoma, natengeneza ngoma ambayo Tanzania ikisikia ile nyimbo. Unajua kuna watu wanajuaga labda Makabila labda kasoma sana, anasoma sana vitabu. Bro, mimi la saba mwanangu. Tena la saba C alafu Tandale. Lakini tu ubongo wangu na uruhusu kusafiri na kuchimba kweli kweli, yani kupata kitu ambacho hakijawahi kuimbwa, kupata idea ambayo haijawahi kuimbwa. Ndio maana ukisikia magoma yangu, ngoma yangu ya kwanza baada ya ile Naipenda Yanga, ile Makabila idea tofauti. Tukija Utatoa Utoi, idea tofauti. Tukija ile nini ngoma yangu Pacha Wangu, idea tofauti. Nikaja nikaimba Dua Waongo, nikaja nikafanya Ningekuwa Demu. Sawa. Kwa hiyo mimi idea zangu hata Mesibuza leo alivyoileta tu kwangu nikasema bro, hiki kitu unique, tufanye, umeona. Kwa hiyo mimi niko hivyo. Na hata ngoma zinazokuja mzee, hazijawahi kuimbwa. Mimi ngoma yangu naweza kukaa ndani miaka hata 9. Hakuna mtu anaweza kufikiria hicho kitu na akafanya. Ni kitu ambacho kigumu. Yaani Mungu amenipa hiyo karama, na Mungu kama alijua kwamba huyu kijana huyu atakuwa apigwe na redio fulani, kwa inabidi nimjalie, nimuongezee hiki awe mtu special. Kwa mimi narudia tena, wasionipiga wasinipige, na sitaki wanipige kwa sababu maisha yangu hajabadilika chochote. Umenielewa vizuri? Sana sana wao ambao wamenionyeshea ile chuki ya wazi ndio imesababisha watu wengine wanikumbatie kinoma noma kwamba huu sasa ni wa kwetu. Sawa. Vitu vingi sana vimetokea mwanangu, vinauma, lakini mimi nafanya ni kama changamoto tu kwenye muziki wangu. Yeah.
Bwana, tukiwa tunamalizia Dulla Makabila, kuna stori zako ambazo nimezisikia. Kuna mambo mawili. Kwanza, Dulla ni mtu wa ndumba sana, yani mtu wa kwenda sana kwa sangoma kutengeneza mambo fulani. Cha kwanza kutengeneza mziki wake, cha pili nasikia Dulla ana dawa ya mapenzi ya kuvutia watoto wazuri.
Do. Hamna bwana, sio kweli. Mimi nahisi ni aina ya muziki naofanya tu, melody tamu na nini, wana enjoy. Sio kama niwe na dawa kuvutia wanawake, no. Sina hiyo style mimi. Bro, mimi napenda toka niko mtaani. Yaani toka niko mtaani mwanangu nauza zangu bisi. Sina mpango wala sijui mic nashukwaje. Mimi napendwa na watoto wazuri.